Okay. Nitaomba tuanze alafu tuendelee so that tuendelee ndio tuendelee tumalizie siku ya leo. So acha tuombe alafu tuanze. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Mungu uliye juu mbinguni, tunakushukuru masaa haya jioni. Tunaenda kujifunza neno lako kupitia kipindi hiki cha afya. Acha Roho Mtakatifu azidi kuelekeza, jina lako likitukuka, na ni katika Kristo ambaye nikiamini.
Amina.
Amina. So jana tulikuwa tumefika hapa, tulijifunza nini? Jana tulijifunza nini? Naweza kumbuka hata kamoja tu.
Okay, jana tulijifunza the food which God gave before sin na the food which was given after sin.
Yeah, immediately after sin.
Sasa tukapata the one which was given before sin ilikuwa fruits na grain.
Yeah, fruits Na grains, yes.
Yes, sasa after sin ndio tukapewa vegetable na roots ikaongezwa kwa
Kwa menu ya mwanadamu. Okay, that's good. I think hiyo tukafanya jana the whole season. So sidhani kama kuna kitu kingine ama kuna kitu tunataka kuongezea. Okay. Ile kiboko yangu. So in conclusion, let us read Psalms 104 verses 4. Is it 4 or 14? Psalms 104 verses 4.
Kitabu cha Zaburi 104.
Nne ama 24. Ah, nne, I think ni nne. Kama sijakosea.
Mstari wa 4 anasema,
Ndio.
huwafanya malaika zake kuwa pepo
Naam.
na watumishi wake kuwa moto wa miali.
14.
Huyameesha majani kwa makundi
So inasema Mungu anameesha majani kwa makundi
na maboga kwa matumizi ya mwanadamu,
na mamboga kwa matumizi ya mwanadamu,
ili atoe chakula katika nchi.
Ili atoe chakula katika nchi. So Mungu alimeesha ardhi ili mwanadamu apate chakula. That's what the Bible is saying. So the greatest food that we can get on earth is greens. Sasa nataka tuende mbio. Leo sina mambo mengi kama jana, maswali tutackle kidogo kidogo. Nimekuja kama nimekuja late, but tutaendelea vizuri. Next slide. Hapa tumemaliza jana. Mbele hapa tuzungumzia jana. Mbele. Nyuma, rudi nyuma kidogo. Aha, hapo. Next, hii tulifanya jana. Umeenda mbio sana. Go biological. Yeah, ndio hiyo. Ni vile kitu ni kubwa sana. Yeah. Top examples of nutritional, hii tusoma jana, si ndio? Next. Hii ilikuwa ya jana. Next. Hii. Rudi nyuma. Good. So hapa core biological uses in the human body. So greens. Core biological uses of green in the human body. Hapa ndio penye tuko leo. Zaburi imesema Mungu anameesha majani kwa matumizi ya mwanadamu. So hayo majani ni matumizi kwa mwanadamu kwa njia gani? Sasa ndio tunajifunza hapa. So amesema bone density. Massive amount of vitamin K activate the osteocalcin proteins needed to lock calcium securely into your bones. So ndio calcium inapata iweze kuingia katika mwili wako, iende katika mifupa. Kuna hii vitamin K ambayo ina activate osteocalcin, ndio hii protein na hii calcium Ziingie katika mifupa yako, mifupa yako ikuwe super strong. So vitamin K inapatikana katika nyama, inapatikana kwa greens, vitu kama kales. Kuna gut biome support. Gut ni kuanzia kwa mdomo mpaka kwa anus. So deep dietary fiber cannot be broken down by stomach acid. So it travels to your lower intestine, feed and grow healthy gut bacteria. By the way, ukikula chakula kuna bacteria kwa mwili ambayo inasaidia mwili wako break down hiyo chakula. So these bacteria zinapata food yao ndio zikuwe nzuri, zikusaidie ku break down. For instance, mtu akikufa hata kama alikuwa amedeworm leo na akufe leo hii after deworming, bado akikufa ataoza, bado kuna bacteria ndani yake ambazo zitakuwa zinaendelea katika mwili wake, chakula hizo ndio utapata amelipuka na hizo mandudu ziko ndani yake. So these bacteria are there. These bacteria ziko pale kwa kusupport, kwa sababu acid huwa inini isaidii imalizie fiber kwa mwili. For example, umekula maembe, maembe iko na fiber, machungwa iko na fiber. So hiyo fiber haitaikuwa digested, haita hizi acid yenye kwa mwili haitaitengeneza yote. So hizi bacteria ndio zilikuwa zinaishughulikia sasa huko chini kwa small intestines. So hapo ni penye tuko. Cardiovascular care. By the way, cardiovascular care hii ndio ugonjwa yenye iliua Raila, ugonjwa wa moyo. Shida alikuwa anakula nyama sana. Yeye ni tajiri. So natural nitrates convert into nitric oxide inside the body. This opens up and relaxes blood vessels, safely lowering blood pressure. So inasaidia. So these natural nitrates zikiwa converted into nitric oxide zinasaidia vessels za blood kurelax. Na ikisha relax zinapunguza blood pressure. Sasa ikui juu inapungua. So hiyo ikifikia hapo unapata kuwa pressure yako itakuwa inapanda sana. Next, I have 40 minutes. Four biological use in the human body. Good. Wounds healing inasaidia katika kuponyesha vidonda. Aha. Vital vitamin C and K work together to create skin repairing collagen and ensure healthy blood clotting when you get cut. By the way, ukikatwa hivi kuna deep cut na hii slight cut tu. So umekatwa damu si deep cut. Deep cut lazima ikuwe imegusa artery. Ile deep cut unaona damu toka mingi imegusa artery. But imekatwa hapa hapa kidogo, wewe imekata veins. Veins huwa zina pressure mingi. So vitamin C na K zinafaa ziunganike pamoja zisaidie skin yako iweze kuwa repaired. So they are essential kwa immune system. Zinapatikana katika hii vitamin K kwa kales, vitamin C kwa machungwa. So zikipatana pale unapata immune system yako inakuwa boosted. So skin yako inakuwa repaired haraka. Ndio tulisema Mungu aliweka hizi vitu katika majani pia. Si mnajua blackjack, kama umejikata hivi kidogo accidentally, unaweza rub ufinyilie hapo, utapata inapona kwa uharaka sana. So inasaidia sana upande wa blood clotting, ndio damu isitoke mingi. Kuna swali? Leo naenda mbio. Kuna swali? Yes.
Ukiwa na kama mimi nakuanga na blood pressure ya kushuka, yangu si ya unaweza maintain aje?
Sija kupanda. Okay. Tukiongelea magonjwa, make sure usikose classes. Tukiongelea magonjwa nitashughulikia. Kuna venye unaweza maintain. Mungu aliweka vitu kila kitu kwa majani. Next, oh, meat eating. Meat eating. Meat eating. Haipunguzi punguza. Acha tu. Huyu anakula nyama hii imepikwa, Yeye anakula nyama, hii ni mbichi. Yeye anakula nyama, hii ni mkara imekaangwa. So who is healthy here? Nani yako anakula nyama mzuri?
Yenye imepikwa.
Hii. Na ameipikaje sasa? Hapo nyuma watu walikuwa na hata saa hizi tu nyumbani huko watu wanaendanga kwa nini kwa mlima, wanawinda nyama, wanarudi wana nini, wanakula. Kuna wengine mpaka leo wanakula nyama mbichi, si wako? So kuna wengine wana smoke wanakula, maybe amekanga, sijui kama akanga mafuta ama amesmoke pia anakula hiyo. Huyu amepika anakula. So who is healthy here? Okay, ulaji wa nyama ulianzia wapi? Mwanzo 9:3. Ulaji wa nyama ulianzia wapi?
Anasema kitabu cha Mwanzo 9,
Yes. 3.
kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu.
Ndio.
Kama nilivyowapa mboga za majani, kadhalika nawapa hivi vyote.
Yes. Sasa baada ya Mungu kupatiana mboga za majani, wanadamu wakawa wamefanya makosa sana, wamtii Mungu, akaleta gharika ikawagharakisha, ikawaangamiza wengi. So Nuhu ametoka kwenye shamba, kwenye ark. Kumbuka maji ilikuwa inatoka chini, ingine inatoka juu. So inaangamiza miti, mimea yote, hakuna kitu. So watu wanafaa wakule. So ndio anasema kama alivyotupatia majani, tuseme mboga na fruits. Sasa hizi anatupatia nyama pia tutumie. Next slide. Aha. Biblical text suggests God permitted meat eating out of necessity following the great flood, as vegetation was destroyed, while humanity's original diet was strictly plant-based. This allowance accommodated harsh new environmental realities, granted dominion, and became further integrated into later religious practices. So by the way, after Mungu kuruhusu nyama watu wakule nyama, it was embraced. Watu wakakata kuona venye ni tamu. Lakini Mungu aliweka baada ya watu kukula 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 kukula, watu wakazoea, wakaweka katika hata sasa hizi tunaona mtu akikufa lazima wachinje ng'ombe. Imekuwa kama culture sasa saa hizi. Pia hii wakati mwanadamu alikuwa anafanya dhambi, kondoo alikuwa anachinjwa kwa madhabahu, damu yake inapelekwa huko ndani katika Holy of Holies, hiyo nyumba ya nini, patakatifu patakatifu, alafu ndio ondoleo la dhambi ya mwanadamu ingefanyika pale. So nyama hapa iliashiria mwili wa Kristo. Sasa hizi nyama tunaipata katika Holy Communion. Anasema kuleni hii, huu ndio mwili wangu, si ndio? Mnapokunywa anasema hii ndio damu yangu. So ulaji wa nyama saa hizi imekuwa reduced to the Holy Communion service. Yeah?
Kulanga mkate.
Yani mkate. Sijui uko nayo basi, nasema inaashiria hii mkate inaashiria mwili wangu
Eh, ndio.
wakati wa Pasaka. Last Supper. Hebu soma hiyo. Si mkate, alafu pia kuna venye mkate anatengeneza siku hizi, si ile yenye ambayo inatengenezwa kwa Biblia. Hii buffalo ya nini ambayo iko na baking inaashiria mwili wa Yesu uko pia na chachu. Chachu ni impurity. Inamaanisha Yesu alifanya dhambi. Ndio sababu kula mkate hii mkate mnanunua hapa hii kwa maduka, hii haifai katika ulaji wa Holy Communion. Inasema yaje? Hii ni Mathayo.
26:26 Mathayo 26:26 Mathayo.
Matthew 26:26.
Anasema, nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake,
Yes. Walipokuwa akila, Yesu alitoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapatia wanafunzi wake, akasema
akasema, twaeni mle,
twaeni mle,
huu ndio mwili wangu.
huu ndio mwili wangu. So mwili wa Kristo umekaa kama mkate. Lakini Yohana alipomuona Kristo alisema hivi, Yohana ngapi? 1. Tazama mwana kondoo achukue dhambi ya ulimwengu.
1:29 anasema, Yohana 1:29, siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake.
Ndiyo, ngoja kwanza hapo tunaendelea.
Siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake,
Sasa siku ya pili Yohana alikuwa ameshamwona Yesu mara ya kwanza wakati wa ubatizo. Sasa siku ya pili Yohana amuona Yesu, alafu alikuwa anakuja kwake, akasema hivi,
anakuja kwake akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu
anasema tazama mwana kondoo wa Mungu
aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
ambaye anachukua dhambi ya ulimwengu. So huu ndio hata ile tukiwa pale Passover feast walikuwa nakula kondoo ambaye mimi tuseme mwanaume ambaye hajajua mwanamke, yaani inaashiria huyo kondoo hajafanya dhambi. So that tulikuwa na relate hii nyama ya huyu mwanakondoo na mwili wa Kristo ambaye pia hakufanya dhambi. Kwa mfano Danieli walipochukuliwa katika Babeli, mfalme alisema wachukue vijana ambao hawana mawaa. Vijana hao katika wakati huo walikuwa wanaashiria Kristo, kwa sababu Kristo tu pekee yake alikuwa hana nini? Hana mawaa, hana dhambi. So hapa Mungu anaruhusu nyama iliwe, anaruhusu watu wakule mwili wa Kristo. Kivipi? Wakati Adamu na Hawa walipofanya dhambi, Mungu alifanya nini?
Aliwatengenezea nguo ya ngozi.
Si hapo inaonyesha kuna mnyama aliuawa pale.
Na
So immediately wakati mwanadamu alianguka katika dhambi, mpango wa ukombozi ulikuwa uko in place, ukaanza kufanya kazi. Huyu mwana kondoo ambaye aliuawa ni Kristo. Sasa alikuja kufa kwa msalaba, watu adhihirishe kwa msalaba, kukuwe na witness. Ile ni ukisoma Wakolosai 2:16,
Kolosai 2:16 asema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu.
3:16,
3:16 neno la Kristo anasema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu.
hiyo ni 3. Soma sasa 2:16.
2:16 anasema basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji,
Akasema, huyu ni Paulo anasema, basi mtu asiwahukumu kwa vyakula au vinywaji,
au kwa sababu ya sikukuu, au mwandamo wa mwezi, au Sabato.
au kwa sababu ya sikukuu, au mwandamo wa mwezi, au Sabato. So kulikuwa na vyakula ambavyo vilikuwa vinakuliwa wakati ule, especially ilikuwa nyama katika hekalu ilikuwa inakulika nyama kwa hekalu. Sasa Paulo anaposema basi mtu asiwahukumu ninyi kwa sababu ya vyakula ambavyo mnakula ama vinywaji ambavyo mnakunywa, anamaanisha kuna vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika maeneo pale. Saa hizi tuseme for example hazifanyiki. Kwa mfano saa hizi kuna high priest mahali popote kwa hekalu. Kulikuwa kila mwaka most holy place ilikuwa inaingiliwa once a year. Na kwanza kama huyo kuhani mwenyewe alikuwa mtenda dhambi atakufia huko ndani. Alikuwa anaingia kama amefunga kamba. Hiyo najua tutafunzwa hapa. Lakini huyu Paulo menu yake ilikuwa gani? What was the menu of Paul? Act. Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume
8.
Hebu soma 20.
Nisoma 20.
Inasema
Lakini Petro akamwomba, lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe.
Petro akamuomba. Aha. Hebu soma 29.
29 anasema hivi, Roho akamwambia Filipo, songea karibu na gari hili ukashikamana nalo.
Aha. Kama imenitoka hiyo fungu. Hiyo fungu imenitoka. Ambayo Paulo anasema lakini mimi sili nyama. Imenitoka, lakini Sauli alionya watu wasitumie nyama. Sauli alionya katika waraka wa kwanza Samueli, I think so. Waraka wa kwanza Samueli, kusoma hiyo nini imenitoka. Acha nitafute. Tujue menu ya Paulo ilikuwa gani. Ndio. Acha nitafute mimi ya nini. Hebu tafuta hiyo 1434 First Samuel. Mimi nitafute ya Act. Nikipata nisome.
1434 anasema
34 1434.
Shafika anasema hivi 34. Kisha Sauli akasema, haya, tawanyikeni katikati ya watu mkawaambie, nileteni hapa kila mtu ng'ombe wake na kila mtu kondoo wake, mkamchinje hapa na kula, wala msikose juu ya Bwana kwa kula pamoja na damu.
Kisha Sauli akasema, haya, Mkawaambie, Yes.
Nao watu wote wakaleta kila mtu ng'ombe wake mmoja, naye usiku ule nao wakamchinja hapo. Naye Sauli akamjengea Bwana madhabahu. Hiyo ndiyo madhabahu ya kwanza aliyomjengea Bwana.
Aha. Imemaliza. Imesema Sauli aliwaambia walete wanyama wao, ng'ombe wao, wakawachinja wakule, lakini wasifanye nini? Wasikule nyama.
Damu.
So nyama wasikule damu, I mean, damu ilikuwa na uhai ndani yake.
Damu.
So ile ya Paulo ni Matendo ya Mitume 15:20 na 29. Soma hiyo.
Matendo ya Mitume
25, 15, 20 na 29.
anasema
Yes.
15 20 na 29 anasema,
Naam.
bali tuandikie kwamba wajiepushe na unajisi
Yes. Yaani watu waweze kujiepusha na unajisi wa sanamu, uasherati,
wa sanamu na uasherati na wanyama na nyama zilizosongolewa na damu.
nyama zilizosongolewa na damu. 29.
29 anasema, yaani mjiepushe na vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu
Ndio. Yaani ujiepushe na vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu
na damu na nyama zilizosongolewa na uasherati.
na damu na nyama zilizosongolewa. Naam.
Mkijizuia na hayo mtafanya vema
Mkijizuia na hayo tutafanya vyema.
vema.
So ndio sababu napata penye tulikuwa jana, Danieli 1:29. I think so. Jana. Soma.
Danieli 1:29.
Wakati wa ulaji hao watu wanne wamechukuliwa, watu ambao hawana mawa. Tumesema huo ulikuwa na kisha Kristo. Vile Kristo alikuwa hana mawa. So Danieli pia alikuwa anataka watu ambao wanaweza kuwa waaminifu kama Kristo alikuwa mwaminifu akakufia dhambi ya wanadamu. Inasema
Danieli 1
1
mstari wa 3 anasema, mfalme akamwambia Ashpenazi mkuu wa matowashi wake awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao.
mstari wa 3. Mkuu wa Ndio. Ndio. Naam. Ndio. Hebu soma 5.
5 anasema huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme
Sasa huyo mfalme akaangazia posho cha mfalme, food ya mfalme,
Huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme na ya divai aliyokunywa, akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme.
Na divai aliyokunywa, alafu Alafu naye Danieli akaazimu hivi, fungu la 8, katika moyo wake.
Mstari wa 8 anasema, lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme,
ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme,
wala kwa divai aliyokunywa, Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi.
wala kwa divai ambayo alikuwa anakunywa. Naam.
Basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matowashi.
Alafu 17.
17 anasema, basi kwa habari za hao vijana wanne.
Sasa hao baada ya kutumia hizo vyakula vya majani walikataa by the matumizi ya nyama. By the way, chakula mfalme ni kama gani? Si nyama, madivai hizi, vitu mzuri mzuri. So wao wamekataa. So kwa habari zao wakileta kuwa presented before the king, this is what was the outcome yao. Inasema,
basi kwa habari ya hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima.
ndio, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu Hekima.
Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto.
Sasa umeona hiyo sasa. Sasa ndio Mungu anasema, yes, nyama alipatiana. God gave meat, lakini it was just for a period of time so that wakati grains zitamea na grains zimee, watu warudi katika initial plan of eating. Next slide. Sasa hapa kuna nyama. Hii ni ya samaki. Hii ni ya red meat, alafu hii ni kama ni kuku, hii ni white meat. So kuna nyama mzuri hapa. Ni watu wenye huwa tunatumia. Is there, kati ya hizi sasa tuseme nyama gani mzuri hapa kwa hizo zote? Samaki. Mimi kama Mluhya, samaki. Nitasema kuku. Haya. Samaki ni mzuri. Mbona?
Number one, samaki, hakuna chemicals yoyote ambayo inatumiwa, inakuwa tu natural maji.
So hizi za fish pond
haina damu nyingi, ni white meat.
Ni white meat.
Yeah.
Okay. So tutawaletea research ya samaki yenye imefanyiwa. Kuna zenye tunakula hapa towns za fish pond.
Hizo wachana nazo.
Kuna Lake Nakuru ambazo zimeathiriwa. Kuna Lake Victoria ambazo zimeathiriwa. Kuna za ocean zimeathiriwa. So tutaleta hiyo research iko ilifanyiwa na watu wa KMTC. Because hiki tunaua watu polepole. Tukijua iko sawa, but it's killing people slowly. Inaitwanga sumu tamu, by the way. So nyama yote, Mungu amesema hivi, yeyote achinjaye ng'ombe, tukasema ng'ombe ilikuwa inaashiria wanyama wasafi. Isaya 63, 6:3. Soma tu highlight ya kwanza.
Isaya 66 mstari wa 3.
Sasa ng'ombe ameashiria wanyama wazuri wote wenye mwanadamu anafaa atumie. Juu unapata wanadamu wengine wanatumia ng'ombe na hawatumii kondoo, hawatumii mbuzi. Sasa ng'ombe, wanadamu wengi wanatumia ng'ombe. Ndio akasema hivi.
Anasema,
naam,
yeye achinjaye ng'ombe,
yeye ambaye anachinja ng'ombe
ni kama yeye amuuaye mtu.
So Mungu anamui categorize katika hali ya kuua mtu. So that one being said, anajaribu kusema kuwa nyama ni mbaya, usitumie nyama because period ya kutumizwa nyama iliisha wakati greens zilipatikana, grains zikapatikana, fruits zikapatikana, so watu walikuwa warudi bado kwa diet yao ya kwanza. Next slide. Components of meat. Aha, good. It is highly prized for its rich bioavailable micronutrients profile, notably heme, iron, zinc, and vitamin. So nyama, by the way, because hakuna siku ng'ombe ataenda akule ng'ombe mwingine, Mungu amemjalia mwili wake iko na kila kitu ambacho kinahitajika katika mwili wa mwanadamu. So that's why today tukikwambia ukule chakula chenye Mungu alikupatia uwezo kukitumia, utakuwa rich in nutrients, mwili wako hautakuwa na magonjwa kila wakati. Sasa ndio sababu unapata mtu amekosa damu, anaambiwa aende akule liver. The only problem with that is that liver ndio kiungo kwa mwili ambacho kinasafisha ama kwa kinaondoa toxins kwa mwili wa ng'ombe. Hata mwanadamu pia liver inatoa toxins. Like ukimeza dawa, liver ndio iko responsible kutoa hiyo dawa katika mwili. So ina store hiyo toxin. Ikisha store, wewe unaambiwa enda ununue nini? Liver huko. Unaanza kula dawa ya ng'ombe. Unapona ama unakufa? Yeah, that's what's happening. And because First Timothy of course 3, Second Timothy of course 3 nasema kuwa siku za mwisho watu watapenda pesa. They are after money. They are business people. So wanataka pesa. Au ukiwa mgonjwa, ndio ukuwe customer. Ukienda unapatia dawa kidogo kutuliza, tena ndio kesho kipanda tena urudi. So nyama iko na proteins na provide 20 25 grams of highly digestible proteins per 100 grams, supplying all nine essential amino acids. So proteins zinapatikana kwa ng'ombe. Ng'ombe je kula ng'ombe mwingine si kuna proteins? Mbona guys tusirudi kwa greens tukuwe na proteins zetu? Because the Bible says sisi inatubidi sisi tumtii Mungu na Mungu atupatie chakula ambacho ni greens. And because of sin akatuongezea, alitupatia fruits, because of sin akaongeza greens. Greens inatumika kama dawa tena chakula. So we can use them all. Niko na muda ngapi? Una present?
6:52.
52. Oh, we. Iko na minerals kama irons, kwa sababu kwa tunaambiwa tuchukue nini hiyo, nimeitisha maini. Alafu kitu watu wanakula sana, wanapenda wanakula na haina maana ni matumbo. Sijui mbona huwa wanakula, because nyama pia ni mbaya as well. Kuna fats, iko na amino na omega 3 fatty acids, hiyo pia kwa avocado. So si lazima utumie nyama, unaweza tumia avocado upate omega 3 fatty acids. Linoleic acid, hii pia iko na shida kwa digestion. Tutakapokuwa tunafunza magonjwa tutaizungumzia. Other components contains creatine. Hizi zote ni za support muscle function. Basi tuliona jana muscle function inasupportiwa vizuri na grains. So ng'ombe ikipata hapa mahindi inakuwa inakula. Yes, inapata hapo hizo components kwa hizo grains tunatumia. So we should minimize using them. Because of time, nipe next slide nione inasema inazungumzia nini so that we can usher of Bible and meat. Okay. In biblical tradition, God's original intention was vegetarian diet. Meat was only permitted after the flood. Restrictions on which meat to eat. Hii ni kosher law. And how they should be prepared, like burning blood, were introduced to teach respect for the sacredness of life, maintain health, and set the Israelites apart as holy people. So by the way, nyama ilikuwa inatolewa damu yote. Tulisema damu ilikuwa inatolewa aje? Mimi naweza kumbuka. Unaosha mara saba na maji. Tena ya chumvi. Ndio nyama damu ilikuwa imetoka yote. So hiyo kitu inakuwa kama ushaikula miwa alafu hiyo maganda yake inabaki. So ndio hiyo, because nyama minus blood ni tasteless. Nyama minus fat ni tasteless. In fact mafuta yanafanyanga nyama inakuwa tamu zaidi. So kama Mungu alisema tutoe, inamaanisha kuwa anataka mkule. Juu ungeonja alafu unaona ai, hii kitu hata haikuliki. Na upishi wa nyama, imagine umefanya hivyo alafu uanze kupika venye Biblia ilisema upike nyama. Uipike supu ikuwe mzito, mwage hiyo maji. After ufanye hivyo uweke juu ya makaa. Tena bado Mungu anasema hiyo haijatosha. So it means nyama Mungu bado ataendelea nayo. According to Genesis chapter 1 29, God initially gave humans only plant and seeds to eat. Eating meat was only permitted after the great flood in Genesis 3:9.
Likely because the earth's vegetation was destroyed. Hiyo tumeongelea. Yeah, next slide. Niko na dakika 5. Bible and meat. Okay. Holiness and separations. Kitu kingine ukisoma Leviticus 11 hapo ndipo utapata wanyama wazuri na wanyama wabaya wa kutumia. Iko katika Leviticus chapter 11 na pia Deuteronomy chapter 4 ama 14. So ina distinguish wanyama wazuri wa kutumia na wabaya wa kutumia. But tumesema wanyama walikuwa na sheria the meat, hata kwa Passover ilikuwa na sheria nini? Mwili wa Kristo, si ndio? So saa hizi tunakula the Holy Communion, we are eating the bread which is the body of Christ. So we should live using this natural what we call meat yenye tunatumia hapa kwa maduka. Next slide, respect for life. By the way, sawa. Biblia inasema kuwa mtu mkatili huruma zake sijui ni Proverbs. Ushasoma hiyo mtumishi mahali?
Nini?
Biblia inasema mtu mkatili huruma zake. Aha. Hiyo nimesahau imeniruka. Hiyo nimesahau imeniruka, nitapatia kesho. Hiyo tutapatia kesho. So holiness hiyo tumesema respect for life. So God is specifically protected the consumption of blood in Genesis 9 because blood is life. Because ndio, alafu this rule served to teach humanity to value life and avoid cruelty. So ndio nilikuwa nataka tuconnect na hiyo verse yenye nilikuwa tayari. Lakini so inasema kuwa mtu mkatili huruma zake ni katili tu bado, lakini mtu mzuri haizi, for example, huwezi patana ng'ombe yako iende ichinjwe juu unamhurumia ng'ombe wako. So kama pia vile Isaya amesema mtu ambaye anamchinja ng'ombe ni kama anafanya nini? Chinja mwanadamu. So wewe ni kama pia katika hali ya uuaji wewe ni mmoja wao. So that's why God is for anatuambia tuache kutumia nyama na tutumie vile vitu ambavyo ametupatia. Reason, next slide.
End.
End. End. Okay.
End of slide.
Ni kama tutaishia hapo because of time. I think I have some 2 minutes. Watu wa nini wanyoroshe mifupa kidogo, alafu tuje tuingie next session. Si naweza kuwa na swali because vitu tunaanzia hapo, tutajua magonjwa yenye nyama inaleta na mbona inakuwa hivyo.
Mimi nilikuwa nataka kuongeza tu kitu. Kuna pahali imesema nyama zilizosongolewa. Nyama zilizosongolewa ni za aina gani? Kwa sababu So ni najaribu kuangalia.
Oh, ni swali.
Unajua amesema tuwaepushe, tujaribu kuambia the Gentiles wajiepushe na vyakula, vitu vilivyotolewa kwa sanamu, sadaka kwa sanamu na nyama zilizosongolewa.
sanamu, Songolewa.
So nyama zilizosongolewa ni nyama ambayo haujachinja. So umesikia Biblia inasema kwamba uchinje na damu imwagike katika ardhi, then ufunike na mchanga. Na hiyo damu inafaa kutoka, itoke kabisa, itoke, then ukuje upike. Mmesema tunaambiwa kwamba tunapaswa kupika mara 7. Ukitaka kufahamu zaidi vile ambavyo nyama inapaswa kupikwa, unasoma Ezekiel 24 verse 10.
Verse 10.
Ndio utaenda usome pale, utapata kwamba nyama kuna venye inafaa kupikwa. Sawa sawa. Sasa Nyama zilizosongolewa ni za aina gani?
Jana.
Ni nyama ambayo mnyama yule ambao unamchinja ule nyama hajakuwa hai, amekufa na damu yake imekufia kwa hiyo nyama. Wacha niwaambie, unaona hiyo sheria ipo mpaka saa hii. Haufai utumie nyama ambayo imekufa yenyewe hata saa hii hufai, kwa sababu watu wengi hata kupitia ulaji wa nyama kama hizo, hawa wanyama wanapokufa wanakufa katika njia tatanishi zaidi. Kuna wanyama wengine wamekuliwa tu na mashetani. So nyinyi hamkuli nyama, Unakula vitu zingine tofauti, hata si nyama, lakini kwa macho ya kibinadamu unaona ni nyama unakula, lakini sio nyama. So nyama zenye ambazo zimekufa ndio zinasemekana zilizosongolewa. Hizo ni vizuri sana kuepuka. Yaani ukipata kama mnyama wako amekufa, so unajua wengine wanaonanga hii ni hasara kutupa hii ng'ombe mzima. So si una nini, unajaribu kuepuka hizo. Sasa karibu, karibu.
Sawa, sawa. That's a good one.
Na kuna venye tutakuja sorry, kuna venye tutakuja kusoma zaidi ili tuwafafanulie hizi wale wanyama ambao wamekufa peke yao huwa wanahusika katika ushirikina.
Tutakia paka
So tutakuja siku moja, tutakuja kuangalia hiyo ni vipi. Unapata watu washirikina washakula nyama, sasa wamekula ng'ombe yenyewe, lakini yenye iko hapo si ng'ombe. Sasa kwa macho yenu mnaona ni ng'ombe, mnachinja mnakula, but si ng'ombe, hata ni mgomba wa ndizi mnakula hapo. Na mnakula mnaona ni tamu, lakini si nyama. So nyama zilizosongolewa ni kujiepusha nazo.
Ni ukweli.
So
Tutapatia paka clip ziko. Everything is in that laptop. Yes.
So acha niongezee kitu, sijui kama mlikuwa mmeiguzia tangu mwanze hii session hapo mwanzo. Nataka kusisitiza umuhimu wa kukula greens, the plant-based diet. Tukisoma Genesis 3:18, hiyo ni after mwanadamu ameanguka, Mungu anasema hivi, Genesis 3:18, Mungu anasema, "And you shall eat the herb of the field."
3:18. Saidie baby.
Kumbuka mwanadamu alipoanguka, Mungu alijua ya kwamba mwili wake utakuwa na magonjwa, utakuwa na magonjwa mengi sana, na ndio kwa maana anasema you shall eat the herb of the field, kwa sababu alijua hii the herbs, the plant based, zitaweza kufanya nini? Kurestore mwili, kuheal the body because of now sin has come in. Mwili ya binadamu sasa itakuwa na magonjwa nyingi. So Mungu anajua because aliforesee magonjwa ambazo mwili za binadamu zitakuwa nazo, akawaambia sasa mtafanya nini? Mtakula the herbs of the field, the greens, kumaanisha there are healing properties tunapokula a plant-based diet. Na kumbuka plants zikimea, they get the nourishment from the ground, the potassium, the magnesium, nini. Na ukiangalia nutritional profile ya most vegetables, unapatanga they are very nutritious, zinakuanga na most of the minerals ambazo binadamu wanahitaji. So they have healing properties in a way. Na ukisoma Revelation 22 inasema the tree of life, the leaves are for the healing of the nations. So unapatanga a plant-based diet iko connected na healing, restoration in the body of mankind. Na pale Danieli tuliposoma alikuwa he was on a plant-based diet, na tukaona kwamba aliweza kukua 10 times wiser. So plant-based diet is very nutritious for the human body, inatupea most of the minerals that we need.
Amen. Naona hata jana yeye hakuwa na amezungumzia, we were talking about it yesterday, si ndio? So we thank you for reminding us that. So kama kuna swali ningeomba liandikwe ama nipewe nizungumzie kesho because of time. Kama kuna nyongeza mtu aongeze 1 minute.
Ile yenye ulituma ndio.
Oh, wait, sorry for that. Nitatuma PDF. Nitatuma kama PDF. So thank you. Naambia tu mkuje, we are still here. Tujasonga sana, tuko sawa. I think itabidi niende mbio kwa principles of health because we are still in nutrition and time is moving so that we can also tackle diseases and some recipes. Naona kama jana tupata recipe ingine moja ya kupika mboga. So for us to know the recipes and diseases, how we can be separated with them, we need to move faster because this one month is very short. Na unaona ni mwezi mzima lakini mambo ni mingi. So nitaomba kesho niingie mbio, sasa tukirudi because hizi magonjwa na nini 54% ya magonjwa ambayo inaua watu, 74% I mean, ni lifestyle diseases.
So we'll be looking at them one by one. Tuone vile unaweza ishi bila, ama kama uko nayo, how can you retrieve back vile ulikuwa. Kuna madawa zitatumika kama zitatumika, na pia kuna nini, diet inacheza the big role. So nashukuru sana mzidi kuja, msisahau kukula matunda. Tulisema one apple a day ina send away diseases. Yeah, ina send away doctor. One apple a day ina send doctors away. So it's also good to use apples, though they're expensive. You can use even once a week. So that jaribu kujisaidia. Si Mungu abariki. Okay, kuna mwenye kuna swali before I pray? Okay, let me pray now.
Hebu nikuulize, kuna ugonjwa yenye haina tiba hivi hata moja?
Yes. Hakuna.
Eh?
Hakuna.
Hata hii chronic cancer ndio wanasema ni very dangerous. Na HIV,
Hakuna ugonjwa haina dawa.
What about HIV?
Hakuna ugonjwa haina dawa. Yeah. Corona haiko ugonjwa. Corona haiko ugonjwa. Corona mletewa, ilikuwa dawa ikuje huku. Ndio wakati corona. So corona ilikuwa ilete dawa. Si ati corona ilikuja. Ilikuwa hiyo dawa ya corona iletwe huku. Sasa kutafuta njia ya kuileta. So corona was a medium. So in this world, tulisoma jana Ezekiel ilikuwa ngapi Ezekiel?
Ambayo inasema
Inasema mti wake matunda, mti wake unatoa matunda ni chakula, alafu majani yake ni dawa kwa ugonjwa yote.
47:12.
So kila ugonjwa ambaye inapatikana chini ya jua, dawa yake iko katika majani ambayo tunakanyaga hapa kila siku. Kwa mfano nikwambia pressure inaweza pona, not pressure. Inaitwanga hii stroke inaweza pona in 3 days stroke, lakini kwa utakata 5 years na hata itaipona. Yani vitu tu simple simple ziko hapa. So because of time, acha tuachie hapo. Kama nataka dawa nitakupatia kesho, mnikumbushe. Hii hapa hata si
Unapatiana ya kansa ama ya ukimwi?
Stroke. Madawa ziko in 3 days, ikienda sana 7 days imepotea, mtu anatembea. Kama alikuwa tu anatembea alafu akipiga stroke anapona, anatembea in 3 days ama 7 days ashapona.
So you want to say hizi diseases kuna watu wana benefit more financially. Ni kama kuna dawa huwezi furahia basi watu wakitibika wakipona.
Pona. Yeah.
Ni kama HIV kuna dawa yake na inajulikana dawa. Then a lot of people, watu wanaishi maisha mzuri sana.
Acha ni
Hizo ndizo ugonjwa zinaua watu sana.
Ayubu anajibu hiyo swali. Anasema hivi. Ili anasema lakini watu hawa ni waongo, wote ni matabibu wa uongo. Sijui ni Ayubu 14:13. Tulisoma hapa juzi. Ayubu anajibu hiyo swali. Though venye umesema ni ukweli, ukisoma first second Peter 3 inasema siku za mwisho watu watajitenga na imani bla bla bla, alafu anafika mahali anasema watakuwa wamependa pesa. Sasa wewe unataka biashara mtu ianguke? Wewe ukiwa mwana biashara unataka biashara yako ianguke? Sasa madawa wenye wanatengeneza madawa, si hao wenye wanatengeneza madawa ni biashara.
Lakini watu wakisaidika siwezi shida.
Sasa haiwezi anguka. Upewe dawa upone, labda nitakuwa mgonjwa kuja nunue dawa.
Hao watu hawasomangi Biblia sasa.
Tuombe. We, tuombe.
Biblia inasema penda jirani yako, na unajua jirani yako niko na ukimwi.
Hawapendi.
Tuombe.
Hawapendi.
Mpatie hiyo dawa.
Anachukia.
Apone.
Tuombe.
Anachukia jirani.
Ubaya wenyewe. Tuombe. Mtakatifu Mungu uishiye juu mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya session ambayo imepita. Kwa hivyo tuna session ambayo iko mbele yetu. Inapoanza, acha Roho Mtakatifu aweze kutamalaki, amuongoze mwalimu ambaye anakuja kutufunza, tuweze kujifunza zaidi kuhusu neno lako, nasi pia sisi uweze kutupa uvumilivu na usikivu mwema. Katika Kristo naomba nikiamini.
Amen.
Nashukuru kwa kusikiliza. Acha nizime mic tunaweza ongea offline.
Niekee ile slide.
Slide ya jana ya Nebukadneza.
Ya unabii ya mji tulimaliza. Na wasalimu wa mjambo. Yeah. So